Hujambo na karibu. Huu ni Mshikemshike. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Tuangazie taarifa tulizokuwa nazo. Kikosi cha timu ya soka taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kimeendelea na mazoezi leo jioni kwenye uwanja wa KMC Complex kujiandaa na mechi mbili za kuwania kufuzu AFCON 2025 nchini Morocco. Novemba 16 mwaka huu Tanzania itacheza na Ethiopia huko Kinshasa, DR Congo, huku Novemba 19 ikimaliza kazi dhidi ya Guinea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ofisa habari na mawasiliano shirikisho la soka Tanzania TFF Clifford Mario Ndimbo anasema maandalizi ya safari yanaendelea vizuri, huku nyota Simon Msuva akiwa amewasili kujiunga na kikosi.
Kikosi kinaendelea na maandalizi yake kama ambavyo unaona hapa, wakiwa wanaendelea na maandalizi hayo kuelekea michezo hiyo ya kufuzu AFCON 2025. Michezo hiyo miwili dhidi ya Ethiopia pale Kinshasa na mchezo dhidi ya Guinea ambao tutacheza hapa nyumbani kwa maana ya Benjamin Mkapa. Na kama unavyoona kundi lote liko hapa, wachezaji wote ambao wanacheza ndani wako kambini wakiendelea na maandalizi. Lakini leo pia tumeanza kuwapokea wachezaji ambao wanatoka nje ya Tanzania. Simon Msuva tayari yeye amekwisha ripoti kambini. Lakini pia kesho tunatarajia kuwapokea wachezaji wengine ambao wanacheza nje ambao wamesalia, kwa maana kwamba sasa kikosi chote ambacho kimeitwa maanake kitakuwa kimekamilika kufikia hiyo kesho. Lakini mazoezi kama unavyoona jioni hii tunafanya uwanja wa KMC hapa. Lakini pia vile vile tumekuwa na mazoezi mengine ama maandalizi mengine ya utimamu wa mwili. Kwa hiyo utaona kwamba ni namna ambavyo program za walimu zimekuwa zikiendelea, na yote ni kuona ni namna gani ambavyo tunaweza kupata maandalizi bora zaidi kuelekea kwenye michezo hiyo miwili muhimu ambayo tunasaka alama 6 ambazo ni alama 6 zitakazotuwezesha kufuzu AFCON ya 2025. Huu ni wakati ambao tunasema kwamba kila mtu ashinde mechi zake. Maana yake ni kwamba ndio maana tunasema alama 6 kwetu ni muhimu sana, kwa sababu sisi tukishinda mechi zetu hizo mbili tukapata alama hizo 6, maana yake ni kwamba hatuangalii matokeo ya mtu yeyote. Lakini tukidondosha alama, maana yake ni kwamba ndipo tunaanza kutazama sasa kwa mwingine kwamba amalizeje ili sisi tufanye nini, ama tunaita kwamba kuhesabia vidole. Sasa hilo hatutaki litokee, na maandalizi mengine ya safari yanaendelea. Kama tunafahamu kwamba mchezo wa kwanza ni tarehe 16 na mchezo huo wa mwisho ni tarehe 19. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunatazama namna bora ambapo timu inaweza ikasafiri na kuwahi kwenye mchezo ambao unafuata, kwa sababu kuna takriban siku tatu hivi, tarehe 16. Kwa hiyo utakuwa na 17, 18, 19 unacheza mchezo mwingine. Maanake una siku za mazoezi ama na kupumzika, maanake ni siku mbili, siku ya tatu unacheza mchezo. Kwa hiyo kuna namna bora ambavyo inatazamwa ya namna ambavyo tunaweza kusafiri na vijana hawa wakaweza kucheza mchezo wa tarehe 16 na tarehe 19 na kuweza kupata matokeo ambayo tunayataka, matokeo ya ushindi kwa mechi zote mbili.
Waandishi wa habari za michezo Tanzania Abdul Mkenge pamoja na Charles Abel wenyewe wametoa maoni yao kuelekea michezo hiyo miwili ya Tanzania.
Nafasi ya kufuzu ipo mikononi mwetu, lakini nikanye kuzungumza kwenye ufanisi ni jambo lingine kabisa kiwanjani. Kwa mechi kwangu mimi naiona ngumu. Kiwatazama Guinea tayari wamepata touch baada ya kupoteza mechi ya kwanza dhidi ya Kongo, wakaja kupoteza dhidi yetu, wakaenda kufufukia kwa Ethiopia kushinda mechi mbili, wamepata point 6. Nao pia wana nafasi, lakini nafasi yao inategemea na sisi nini tumefanya kwenye mechi zetu mbili. Nikiwatazama Ethiopia, wana pointi 1 ambao walipata sare dhidi yetu hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kimahesabu pointi 1 na mechi mbili zimebaki, kama wakishinda na kuwa na pointi 7. Nafasi na wenyewe wanayo, lakini ni finyu.
Taifa Stars kwa sasa hivi mahitaji ambayo inayo ni kushinda mechi zake tu. Kama inashinda mechi zake, manake matokeo ya timu zingine haiathiri chochote Taifa Stars. So mimi nina matumaini kwamba nafasi ipo, lakini ukiangalia kikosi nadhani mwalimu ana sababu kwa nini amechagua wachezaji wa experience, kwa sababu hizi ni mechi zenye pressure, ni mechi zenye zinahitaji matokeo na zinahitaji wachezaji ambao wana uzoefu wa kuzicheza michezo ya namna hii. Kwa hiyo kuwajumuisha kikosini wachezaji kama hawa ni wachezaji ambao Wengi wamepitia changamoto kama hizi, wamekutana na mechi nyingi za aina hizi, mechi ambazo zinahitaji matokeo tu. So uwepo wao kwenye timu kwa wingi wao maana yake unapunguza ile kwamba wanajua wafanye nini pindi zinapokuwepo mechi kama hizo. So uteuzi wa kikosi of course ni mzuri, na ndio maana ukitaka ukiangalia mashabiki wengi wa mpira wa miguu na wadau wa soka Tanzania wamekiunga mkono kikosi kwa sababu ni aina ya wachezaji ambao wana uzoefu kama ulivyosema, lakini pia ni wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye klabu zao kwa sasa. So mimi matumaini yapo, lakini pia faida nyingine ambayo Taifa Stars tunayo ni kama hiyo uliyosema kwamba tunakwenda kucheza katika uwanja wa Kinshasa pale ambapo Ethiopia anachezea mechi yake ya nyumbani. Sasa ukiangalia Tanzania, nadhani tuna namba kubwa ya Watanzania ambao wanaishi DR Congo kulinganisha na hata Ethiopia.
Naam, ni Charles Abel huyo, miongoni mwa waandishi wa habari za michezo mahiri hapa Tanzania. Lakini kwa upande wa mashabiki wa soka, wao wanasemaje kuelekea michezo hiyo?
Kikubwa ninachoona, kwanza tumpongeze Hemed Morocco, kocha wa timu yetu ya taifa ya Tanzania kwa kikosi alichoita. Ama hakika msikivu hufanikiwa. Nadhani amesikia malalamiko mengi ya Watanzania katika mechi mbili zilizopita dhidi ya DR Congo nchini Congo na hapa Dar es Salaam, na ameona ni nini hasa Watanzania tunataka na tumelack nini. Pongezi kwake kwanza kwa kumuita Simon Msuva. Ama hakika Simon Msuva ndio chachu ya Tanzania kwenda Africa Cup of Nations mara zote tulizoenda mfululizo. Yeye ndio amekuwa akifunga magoli ya ushindi yanayotupeleka AFCON, na hivi sasa amerejeshwa kikosini. Ni matumaini yangu na ya wengi pia wa Tanzania kama tutarejea kwa kishindo tena kuingia Africa Cup of Nations ya mwaka 2025 ambayo itafanyika Morocco nadhani.
Itakuwa ni mechi nzuri ambayo Taifa Stars ama taifa la Tanzania tuna matumaini makubwa ya kupata ushindi ya kufuzu African Cup of Nation mwaka 2025 Morocco.
Tunacheza na Ethiopia. Ethiopia ambao hapa tulitoka nao suluhu, nikiwa na maanisha ya goli 1-1, na tunaenda kucheza nao nyumbani, lakini si nyumbani kwa maana wote tukawa tuko ugenini, kwa sababu Kongo ni kwamba kana kwamba wote tuko ugenini. Ni mechi ambayo ya wazi, mechi ambayo tuna matarajio kwa kuwarejesha wachezaji wetu kiwemo kina Msuva, kina Samatta, kina Bwana Miroshi. Mimi na imani tutafanya vizuri sana kwenye mechi hiyo.
Na sisi tukae katika televisheni tuangalie taifa letu linapeperusha bendera ya Tanzania, sio tukae katika vibanda umiza kwamba tunamshangilia Senegal, tunamshangilia Kisiju Pwani, tunaishangilia Misri. Na sisi wenyewe vile vile tunatakiwa tufanyeje? Tujiangalie, tunamuona Msuva, tunamuona Shomari Kapombe, Shomizewei, tunamuona Mohamed Hussein, tunamuona Ibrahim Bacca, umeelewa? Kwa hiyo matumaini ya Watanzania, iwapo kama tutakaa vizuri na umoja, tukishirikiana, tutamsapoti mama yetu kupeperusha bendera ya taifa letu.
Naam, ni baadhi ya mashabiki wa soka wa Tanzania wakitoa maoni yao kuelekea mechi hizo mbili za kuwania kufuzu michezo ya AFCON 2025, Tanzania akitupa karata yake. Nini atavuna? Lakini pia kuna swali tumeweka katika kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii kuhusiana na hili. Maoni yako ni yapi? Tulikuwa tunatamani kusikia ama kuona kile ambacho umetuandikia. Unamshauri nini kocha wa Taifa Stars kuelekea kuikabili Ethiopia Novemba 16, 2024 kufuzu AFCON 2025? Tukianzia katika ukurasa wetu wa Instagram, Simon Perez anasema kwa kuwa hii mechi inachezwa kwenye neutral ground, kocha hatakiwi kuogopa kushambulia. Ushindi pekee utaweka hai matumaini ya kufuzu AFCON 2025. Lakini Goligota Magabe anasema kocha asiogope, cha msingi aende kucheza mpira na asiwasikilize washauri, apange kikosi kutokana na ugumu wa mechi. Nalinga Ahmed anasema ni mchezo muhimu sana kwetu ambao utatoa dira ya tunakoelekea, hivyo aende na mbinu za kutuletea ushindi na nidhamu katika kujilinda. Kwenye ukurasa wetu wa Facebook, Saidi Mtoto Mukesh anasema kocha asichague kikosi kwa mujibu wa majina, aangalie na viwango vya wachezaji husika ili kuweza kunyakua alama tatu dhidi ya Ethiopia, kwani wao wana kikosi kinachotoa ushindani wa hali ya juu. Edward Medad anasema cha msingi ni kujituma kwa wachezaji na Na kuweka juhudi na kuweka maslahi ya taifa letu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki wachezaji wetu, amen. Jafari Kopo kutoka Moshi, Kilimanjaro anasema kocha anapaswa kupanga kikosi chake kutokana na jinsi atakavyokuwa na usoma wapinzani wake, lakini mwisho wa siku jukumu linabaki kwa wachezaji uwanjani kujituma na kufuata maelekezo ya walimu. Tukamilishe katika ukurasa wetu wa X. Joshua Mjukuu anasema binafsi namshauri kocha aende na mpango kazi wa kuwaheshimu wapinzani, akifanikiwa hilo anapata matokeo. Ramadhan Maulid anasema kuwajenga wachezaji kifikra ya kuwa ni mchezo muhimu. Hivyo inabidi wapambane ili kuweza kupata ushindi katika mchezo kama tunahitaji kucheza AFCON 2025 huko Morocco. Lakini pia huyu anaitwa Ibrahim Bujiku kutoka Nyamishiga anasema kocha anapaswa kusimamia anachokiamini kuhusu mbinu zake, asifuate sana mihemko ya mashabiki, maana wachezaji tulionao wana ubora wa kutuvusha hapa. Kamalizia hivyo. Na hayo ni maoni katika kile ambacho umetuandikia kuhusiana na mechi hii ya Tanzania ambao wanacheza dhidi ya Ethiopia. Pamoja na hayo, nikukumbushe mazuri kuhusiana na kisimbuzi cha Azam TV. Yes, kesho mwendelezo wa ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake kupitia chaneli ya Azam Sports 2 HD saa 11 kamili jioni. De la Madina watakuwa akipiga dhidi ya University of Western Cape, lakini pia bingwa mara moja Asfar atacheza dhidi ya TP Mazembe saa 2 kamili usiku. Yes. Lakini pia mchezo Jumatano ligi hiyo itakuwa ikiendelea. Bingwa mtetezi Mamelodi Sundowns akicheza dhidi ya CBE ya Ethiopia saa 11 kamili jioni, lakini saa 2 usiku Edo Queens atacheza dhidi ya FC Masar, timu ambayo anacheza mchezaji wa Tanzania. Lakini kubwa kuliko yote ni mtanange watani wa jadi Kariakoo Derby kwa upande wa wanawake, Yanga Princess dhidi ya Simba Queens saa 10 kamili za jioni kupitia kisimbuzi chetu cha Azam TV, Azam Sports 1 HD, mechi ikichezwa kule KMC Complex. Huu ni Mshikemshike. Naam, karibu. Tunaendelea kuangazia mengineyo tulionayo. Baada ya tetesi nyingi kwamba Miguel Gamondi huenda akafutwa kazi katika timu ya Yanga kufuatia kupoteza mechi mbili mfululizo za ligi kuu soka NBC Tanzania Bara dhidi ya Azam FC na Tabora United, hatimaye kocha huyo ameongoza mazoezi ya kikosi cha Yanga ambayo yamefanyika leo mchana kwenye viwanja vya Gymkhana. Gamondi ambaye haonekani kuwa na wasiwasi ameendelea na majukumu yake, lakini hakuzungumza chochote na wanahabari baada ya mazoezi kumalizika. Wakati huo huo, ofisa habari wa Young Africans Ally Kamwe amesisitiza kwamba Miguel Gamondi bado yupo sana Jangwani. Hapa studioni punde na kwenda kumwalika mchambuzi wetu wa masuala ya soka Golesen Muro. Karibu jiunge nami hapa. Huko kwenye mitandao ya kijamii kume happen, eh? Watoto wa mjini wanasema hivi.
Naam.
Baada ya mechi ya Azam hakukuwa na hizi tetesi, lakini mechi ya Tabora United ikaongeza mwamko ama ile tuseme mihemko ya kuzuka kwa hizi tetesi.
Kabisa. Mm. Mm. Ya.
Wengine wanakwambia wako kwenye vikao, mara Gamondi aondoke, sio kuna kura zimepigwa, lakini mwisho wa siku mwamba huyu hapo mazoezini.
Aha. Yes. Bado yuko mazoezini na tunasema taarifa kamili, taarifa rasmi lazima itoke ndani ya club. Ndani ya club tunaona bado anaendelea na shughuli zake za kila siku ambazo ndizo ambazo aliajiriwa kwa ajili ya hilo.
Yes. Yes.
Nafikiri ule upepo wa matokeo ni kitu ambacho kinatokea kwa klabu yoyote duniani, lakini bahati mbaya tunasema unapokuwa kwenye vilabu vyenye pressure, nchini kwetu Simba na Yanga zina pressure kubwa. Mashabiki wanachohitaji siku zote ni matokeo ya ushindi, yaani yale matatu yanabakigi tu kama theory, lakini lile moja ndio linalozungumzwa sana, na hasa kupoteza michezo back to back miwili ni kitu ambacho of course kimeshtua sana hali ya mambo. Umeona mambo yamekuwa mengi na mengine ambayo yameendelea ambayo yalikuwa ni ya kimamlaka ya kuwa maviwanja, venue za kuchezea yanabakia kama ni sehemu ya utekelezaji wa uongozi wao.
Sawa, mengi yanazungumzwa, lakini takwimu zinasema nini?
Nafikiri Gamondi anabakia kuwa kocha ambaye kwa muda aliokaa, huu ni msimu wake wa pili, aliingia 2023-24.
Ndio.
Bahati nzuri akautetea ubingwa ambao aliuacha kocha Nasreddine Nabi.
Ndio.
Ubingwa wa CRDB Federation Cup msimu uliopita, unakumbuka alimfunga Azam kwa mikwaju ya penalties pale New Amaan Complex Zanzibar.
Lakini rekodi ambayo inaweza ikawa bora sana ni hii namba 3, hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara mbili mfululizo, back to back. 23-24 kama unakumbuka, alimuondoa El Merreikh Omdurman ikiwa ni mara ya kwanza baada ya miaka 25.
Ikiwa ni mara ya kwanza hiyo baada ya kipindi kirefu.
Lakini msimu huu tena back to back kwenye hatua ya makundi kati ya zile timu 16 bora katika hatua ya makundi ya Champions League, naye amejaribu kuitetea nafasi ambayo alifika msimu uliopita. Tena msimu uliopita alikwenda mpaka hatua ya robo finali. Robo finali ya ligi ya mabingwa ambayo ndo aliishia msimu uliopita akiondolewa kwa mikwaju ya penalties na Masandawana Mamelodi Sundowns. Ngao ya Jamii msimu huu, ambaye msimu uliopita alicheza fainali ya ngao pale Mkwakwani dhidi ya Simba akafungwa kwa mikwaju ya penalties. Lakini msimu huu unakumbuka alimfunga Simba hatua nusu fainali 1-0, ushindi mnono bao 4-1 dhidi ya Azam FC ukamfanya kutawazwa kuwa bingwa mpya wa ngao ya jamii kwa msimu huu ama kwa mwaka huu. Kwa hiyo ukitazama hizi records kwa kocha ambaye ndo kwanza anautafuta mwaka wa pili haujakamilika, anabakia kuwa na utetezi wa numbers, anabakia kuwa na utetezi wa hoja ambazo ukiziweka mezani tunauliza labda kama kuna hoja nyingine zaidi ya hizi ya
Nyingine tofauti na hizi za ndani ya uwanja. Yes, lakini kwa matokeo pia namna ambavyo ameiongoza Yanga katika mechi mbalimbali za kimashindano.
kiwanja kabisa. Yes. Kichuno ukitazama hapo jedwali letu lina ligi kuu, lina CRDB, la michuano ya CAF, lakini kuna ngao ya jamii na jumla.
CAF.
Michezo takriban 40. Hii tunazungumza ni kwenye ligi kuu. Hii 40 maanake ni nini? Kwa mtazamaji ni michezo 30 ya msimu uliopita jumlisha 10 ya msimu huu ndo tunapata hii 40.
Iliyopita ya msimu huu.
Lakini ameshinda michezo takriban 34 akiwa amedraw michezo miwili. Hii ya kupoteza utajiuliza ni ipi? Hapa kuna Azam mara mbili msimu uliopita na msimu huu, kuna Ihefu msimu uliopita na Tabora msimu huu.
Tabora United kuna Ihefu, yes.
Similarly katika CRDB utaona michezo 6 alishinda yote mpaka anafika fainali.
Yote.
Lakini michezo ya CAF hiyo 16 akishinda michezo 10. Hapo tumeongea kwa ujumla mpaka zile hatua za awali mpaka msimu huu kina CBE kina Vita Law.
Ndio.
Hiyo minne ambayo alisare lakini amepoteza michezo miwili hapo utakumbuka
Mamelodi Sundowns wanaingia hapo.
yes, lakini pia Ahali na CR Belouizdad hasa ile ya dakika 90 ukiwa umepoteza kwenye dakika 90. Lakini ngao ya jamii pia utakumbuka hiyo kupoteza moja ndo ile ambao walipoteza dhidi ya Simba kwa maana fainali hakufanikiwa.
Kule Tanga.
Lakini sasa unaona jumla ya michezo 66, ushindi michezo 53. Tunaongelea hapa winning percentage, asilimia ya ushindi. Ukichukua 53 ukagawanya kwa 66 ukazidisha kwa asilimia 100 unapata 80.3. Kwa hiyo ana asilimia 80.3 ya matokeo ya ushindi. Lakini katika kudraw michezo 6 kati ya 66 zidisha kwa 100 ni kama asilimia 9.09 ambao tunaongelea ni asilimia ya sare, wakati asilimia karibia 10 tunaongelea ni michezo aliyopoteza. Kwa hiyo ukiona kocha ambaye anaweza akawa na ile asilimia ya ushindi ya zaidi ya asilimia 80 amevuka 50, si kocha ambaye kwenye hoja zake unaweza ukampinga kwa namna yoyote.
Okay.
Lakini hii ndio ule mchanganuo ambao tulikuwa tunauzungumza wa michezo ambayo ya msimu uliopita hiyo 30, msimu huu hiyo 10. Msimu uliopita kama unakumbuka alishinda michezo 26. Wakati msimu huu ni michezo 8 ambayo hii 8 unakumbuka ndo alishinda back to back yote 8 bila kuruhusu wavu wao kuguswa. Lakini wavu tu ulivyoanza kuguswa ndo kapelekea kupoteza michezo mbili ambayo ilifuatana.
Yeah. Inawezekana hoja kama ulivyosema mwanzo pengine sio takwimu kwa sababu takwimu ziko upande wake, lakini kwa mwenendo wa Young Africans namna ambavyo wanazungumzwa kwa sasa, sio Tanzania tu, kwa wanazungumza Afrika, pressure imelazimika kuwa kubwa.
Yes. Kabisa. Yeah.
Wamelazimika kuingia katika shinikizo la namna hii na mtego pia wakati mwingine kutokana na wao walivyojibrand na pale ambapo walifikia.
Kabisa ya.
Inawezekana angepoteza kwa Azam isingekuwa story, lakini kupoteza kwa Tabora United sio kwamba ni timu ndogo au timu ya kawaida. Idadi ya magoli 3, hapo ndipo msingi wa hoja labda kwa hao wanaosema unaweza kuwa sababu ya kuzuka.
Umenena vyema Fatma. Yaani tunasema gharama za kuwa mkubwa ndio hizi.
Ndio hizo.
Yaani unapotengeneza ukubwa ukubaliane na gharama za ukishafika kwenye kilele cha ukubwa, kwa sababu si tu Tanzania, hata Afrika inatambua daraja ambao wamejiwekea Young Africans.
Young Africans.
Kwa hiyo inapopitia nyakati za kupita kwenye mabonde, wanakaribia kurudi kilimani, lazima utagundua hizo sintofahamu zinakuwepo. Na yanazungumzwa mengi, lakini kama takwimu Jitanabaisha kwa kiwango kikubwa kwamba ni kocha wa daraja la juu kwa kiwango gani.
La juu kabisa.
Naam.
Sawa, Muro, mimi ni kushukuru sana. Bila shaka umetumezesha ama tumemeza.
Naam, asante. Asante mama.
Asante. Naam, tulikuwa tunaangazia kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa juu ya kocha Miguel Gamondi kama kusalia ama kuondoka Young Africans. Lakini mengineo tulionayo ni kufahamisha semina ya siku 5 ya VAR kwa waamuzi wa Tanzania imeanza rasmi jijini Dar es Salaam ikihusisha waamuzi wa kati na waamuzi wasaidizi. Kozi hiyo iliyoandaliwa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF imelenga kuandaa waamuzi wake kuelekea mashindano makubwa ya kimataifa kwa maana ya Kombe la Dunia na yale ya AFCON. Kwa sasa teknolojia hiyo imekuwa na msaada mkubwa kutokana na umaarufu wake ambao umechangia kwa namna moja ama nyingine maamuzi yaliyokuwa ama yanayoendelea kufanyika kwenye michezo mbalimbali.
I just want to appreciate the Tanzania Football Federation to organize this course.
Nipongeze tu uamuzi huu wa TFF wa kuandaa kozi hii, kwa sababu hii ni njia mojawapo ya sisi kuwa kwenye kombe la dunia.
This is the way to go for us to be at the World Cup.
Tunahitaji elimu hii pia, na kwa sasa hata ligi ya mabingwa Afrika VAR inatumika kwenye kila mechi.
For us to be at the AFCON, we need even now Champions League, CAF,
Hivyo hiki ambacho Tanzania mmekifanya ni kikubwa sana, kitu ambacho mataifa mengine hakijawahi kufanya.
every game with VAR, course.
Wiki chache nyuma tulikuwepo hapa na CAF kwa ajili ya kozi nyingine ya kikanda.
So what you've done as Tanzania is a big, big thing, which other countries haven't done.
Wachache kati yenu hapo nafikiri mlikuwepo, lakini safari hii nchi ndo imeandaa na nyinyi mmekuja kwa wingi.
Take part of it.
Nawaona wanawake wengi mpo pia, ili kuwa sehemu ya hili ni muhimu sana.
I just wish as we start this 5-day course,
Wakati huu kozi yetu ndo inaanza, natamani tuzingatie mafunzo haya na tuvune elimu hii ili tupige hatua.
we concentrate and get the best knowledge that you can so that we get to another level.
Nataka niwahimize pia sasa, kama mnaweza kufanya decision za namna ile, mkijumuisha msaada wa teknolojia, I trust katika muda mfupi sana Tanzania tutatoa marefa wazuri sana barani Afrika. Na kwa hiyo basi mlikazanie hili mlilolijia leo, kwa sababu hii ni teknolojia inabadilika very fast. If you're left behind today, in very few years to come unakuta imekuja teknolojia nyingine. The best example is this VAR. So teknolojia inaongeza test ya mpira wetu. So don't allow yourself to be left behind. Grow with it. And I also want to insist, ninyi waamuzi na assistant referees mtakaokuwa mnafanya hii workshop, you will benefit. But also federation will benefit a lot. So ninawashauri katika hizi siku zenu tano, maximum concentration.
Naam, ni Salum Madadi huyo mkurugenzi wa mashindano wa TFF. Pamba Jiji ya kule Mwanza imeahidi kutumia mapumziko mafupi ya ligi kuu soka Tanzania bara kufanya maboresho ya kikosi chake, lakini kubwa inalenga kupunguza mapungufu ambayo yameonekana kwenye michezo waliocheza. Msemaji wa timu hiyo Moses William anasema kocha Fred Felix Minziro amedhamiria kuongeza makali zaidi ili waendelee kupata ushindi baada ya kushinda kwa mara ya kwanza msimu huu wakifunga Fountain Gate kwenye uwanja wa Tanzanite kwa raha.
Kimsingi tumerejea jijini Mwanza kama ambavyo mnafahamu, tumetoka kupata ushindi wetu wa kwanza dhidi ya Fountain Gate. Mechi ilikuwa ni ngumu, lakini tunamshukuru Mungu kupata ushindi wetu wa kwanza. Na ushindi dhidi ya Fountain Gate, nimekuwa nazungumza, huu ni ushindi kwa ajili ya mashabiki, wamevumilia sana, wamepitia kipindi kigumu sana. Michezo 10 pasipo kushinda mchezo hata mmoja na bado wakaendelea kutusapoti, halikuwa jambo jepesi. Kwa hiyo ule ni ushindi kwa ajili ya mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji. Sasa hivi yes, ni kipindi cha tunasema cha international break, kipindi cha timu za mataifa wanaendelea kujiandaa na michezo mbalimbali. Sisi kama klabu ya Pamba Jiji, kwa aina ya matukio tulionayo, nafasi tulionayo kwenye msimamo wa ligi kuu, Mwalimu wetu Fred Minziro hakuona kama kuna haja yoyote ya kutoa mapumziko kwenye hiki kipindi. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza na Azam TV leo Jumatatu, tayari timu yetu imeanza session ya kwanza tangu kurejea kutokea kule Babati. Walipata mapumziko wachezaji ya siku mbili peke yake, Jumamosi na Jumapili jana, lakini leo kazi imeanza kama kawaida kujiandaa na michezo ambayo inafuatia. Salum Ali Kipemba alikuwa na majeruhi tayari ameanza kuonekana kiwanjani. John na Kibinge naye pia tangu mechi ya Coastal Union aliumia, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameanza kurejea. Samson Madeleke, Michael Samamba, hao ni wachezaji ambao bado wenyewe hawajaanza kurejea. Kwa hiyo kimsingi bado hali yetu sio mbaya sana kwenye eneo hilo la majeruhi. Taratibu wale ambao walikuwa hawapo wameanza kurejea. So tunaamini kwenye haya majuma mawili inawezekana akimpendeza Mwenyezi Mungu na daktari wetu Addition Chacha akifanya juhudi binafsi, wapo wachezaji ambao pia tutaendelea kuwapokea kutoka kule ambako walikuwepo kwa maana ya majeruhi. So nafikiri taarifa ya kitabibu iko hivyo na tunamshukuru Mungu, maandalizi yanaendelea vizuri.
Kikosi cha Fountain Gate kitarejea kesho kambini kuanza maandalizi ya mechi zijazo za ligi kuu soka NBC Tanzania Bara kama ambavyo anathibitisha ofisa habari wake Isa Mbuzi.
Baada ya mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Pamba ambao tulicheza hapa na tukapoteza kwa mabao 3-1, mwalimu alitoa mapumziko mafupi kwa ajili ya wachezaji kurudi nyumbani, kuonana na familia zao kidogo, kupumzika na kurefresh kutokana na kile ambacho kilitokea kwenye ule mchezo, lakini hata matokeo ambayo sio mazuri tuliyoyapata kwenye mechi tatu ambazo tulicheza mfululizo. Mechi tatu tulivuna alama moja. Kwa hiyo kibinadamu akili kidogo huwa inahitaji ipate muda kidogo wa kupumzika. Kwa hiyo tunatarajia kesho Jumanne wachezaji watarejea kambini hapa Babati tayari kwa kuanza program maalum kuelekea kwenye mechi zetu tatu muhimu sana ambazo ziko mbele yetu, ambapo tuna Young Africans, tuna JKT Tanzania, lakini pia tuna Coastal Union. Hizi ni mechi tatu muhimu na ni mechi tatu ngumu. Kwa hiyo kesho wachezaji wakisharejea ndipo tutapata picha halisi sasa nini mwalimu Mohamed Omar Muya master plan atakuwa amekipanga kuelekea kwenye mechi hizo.
Taswira ya eneo unapojengwa uwanja wa kimataifa wa michezo katika eneo la Olmot huko Arusha inatarajiwa kuwa katika muonekano wa kisasa baada ya kuanza kutekelezwa kwa mradi wa kuwafidia wananchi ili waweze kupisha ujenzi wa miundombinu mingine ikiwemo hoteli, kumbi za mikutano pamoja na majengo mengine ambayo yameidhinishwa kwenye mpango huo. Ramadhani Mvungi na taarifa ya kina.
Hatua ya awali ya utekelezaji wa mradi huo unaojulikana kama kupanga, kupima na kumilikisha, yaani KKK, inatazamiwa kugharimu fedha takriban shilingi bilioni 8, ikiwa ni sehemu ya kuboresha mwonekano wa uwanja unaotazamiwa kutumika kwenye mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2027.
Wakati tunaendelea kukua, tunalazimika kuwa na mipango sahihi ya mji wa Arusha kuondoa kwenye squatter na kuuleta kwenye mji uliopangika. Na ndio maana baada ya kupata hili tukio la AFCON, mashindano ya hayo ya Afrika kufanyika hapa kuwa sehemu ya maeneo yatakayofanyiwa michezo hiyo, yale maeneo yote ya miradi mikubwa kama hii, wizara yetu imekuwa karibu sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maeneo hayo, miradi hiyo haizungukwi na squatter. Na ndio maana umeona ili eneo lote linatwaliwa.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii imezuru eneo la mradi na kuonesha kuridhishwa na utekelezaji wake, huku kamati hiyo ikitoa mwito wa kuharakishwa kwa ujenzi wa uwanja huo.
Kwa hiyo kwanza, kama sisi wa Tanzania na sisi wanakamati pia tumefarijika sana na hili tukio la kwamba hili jambo linafanyika nchini kwetu, ni tukio la kihistoria. Lakini tukiwa kama wasimamizi wa kamati ya ardhi, maliasili na utalii, tumeweza kujionea hali halisi na taarifa tuliopokea. Bado tunasisitiza sana kwamba miaka miwili sio mingi kwa mradi mkubwa kama huu. Kwa hiyo kama sisi kamati tunayo ambayo tuna dhamana ya kusimamia wizara hii, tutakuwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba tunaishauri serikali ipasavyo, na ndio maana tukaomba taarifa kamili kabisa walionayo na changamoto ambazo zinakabili mradi huu kwa awamu hii ya awali, ili sisi kama kamati tuweze kuishauri serikali ipasavyo ili mradi huu usiweze kukwama. Lakini kwa hatua ya awali iliyofikia, tuipongeze sana Wizara ya Ardhi kwa namna ambavyo wanaanza kujiandaa, kupanga, kupima na kumilikisha, kwa sababu bila mipango tunaweza tukaharibikiwa. Kwa hiyo Wizara ya Ardhi tuwapongeze sana kwa namna ambavyo wanajitoa kuona kwamba kupanga, kupima na kumilikisha ni kipaumbele cha awali, ili hapo baadaye tusiweze kuingia kwenye matatizo mengi.
Inaelezwa kuwa tayari fedha ambazo zimetolewa zimewezesha ulipaji wa fidia kwa ardhi yenye ukubwa wa ekari 207 kati ya ekari 4575.5 zilizo katika mpango huo, huku uwanja wa AFCON ukiwa ndani ya eneo la ekari 83. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi hapa katika Mshikemshike. Bado tungali na taarifa nyingi tu za kuziangazia tutakaporejea. Kocha Ruud van Nistelrooy afurahia kipindi alichoiongoza Manchester United. Na klabu ya Simba yajibu mapigo watani wao wa jadi Young Africans kuhamia KMC Complex. Karibu kwa mara nyingine tena, huu ni Mshikemshike. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Kikosi cha timu ya soka ya taifa Uganda maarufu The Cranes rasmi kimeanza mazoezi hii leo kujiandaa na mechi mbili za kuwania kufuzu kombe la mataifa Afrika AFCON 2025 nchini Morocco. Uganda itaanzia nyumbani dhidi ya Afrika Kusini Novemba 15 kabla ya kuifuata Kongo Novemba 19 mwaka huu. Kocha mkuu wa kikosi hicho Paul Put amesifu tayari wachezaji wake wakati huu ambapo bado wanaendelea kujiunga na kambi hiyo iliyoanza hapo jana, wakati kwa baadhi ya wachezaji akiwemo Geoffrey Wasa, yeye amezungumzia kurejea kwake kikosini baada ya muda mrefu.
First training is always very difficult.
Unajua, siku zote mazoezi yetu ya kwanza huwa yanakuwa na ugumu. Kunakuwa na wachezaji ambao wametoka kucheza jana tu, wengine wanakuwa wametoka safari ya saa 7, 8 mpaka 9 angani. Mara zote kuna huo ugumu na hapa bado hatujakamilika. Lakini kwa nilichokiona leo, angalau tuna mwanga na wanajifua vyema, na hii ni nzuri kiakili, japo kuna huo ugumu kujadili kuhusiana na mazoezi ya siku ya kwanza.
The first training is always very, very hard.
Siku ya kwanza, mazoezi ya kwanza, kila mtu ana ari na anaonyesha kuwa kweli tunahitaji kufuzu, na jambo la msingi linalokuja Ijumaa hii ni kuhusiana na kufuzu. Hivyo tunahitaji kujituma kuelekea hilo, na kila mtu anajituma mazoezini. Kuna baadhi ya wachezaji bado hawajajiunga na kambi, lakini watakuja, na naamini wote nia yetu ni moja, ambayo ni kufuzu.
I'm really very happy to be back.
Nimefurahi sana kurejea tena kwenye timu ya taifa na ninawashukuru sana makocha na benchi la ufundi kwa ujumla kwa kuona umuhimu wa kunijumuisha. Nafahamu kuwa ushindani ni mkubwa, lakini nafahamu kuwa nitapambana na nitajitoa kwa uwezo wangu wote kwa ajili ya kuisaidia timu yetu ifuzu AFCON 2025.
We qualify for AFCON 2025.
Mashabiki na wanachama wa Yanga wakiongozwa na ofisa habari wa klabu hiyo Ally Kamwe wamefika kwenye uwanja wa KMC Complex kwa ajili ya kujionea hali ilivyo, huku wakifanya usafi katika baadhi ya maeneo, wakitamba kwamba wanatoa mikosi kabla ya kuanza kutumia kwenye michezo yao ya nyumbani. Wakati huo huo, Ally Kamwe ameeleza sababu za wao kuhamia uwanja wa KMC Complex pamoja na matarajio yao katika dimba hilo ambalo linatumiwa pia na watani wao wa jadi Simba Sports.
Tukio tuliliplan saa 1 na wao wamekuja kweli saa 1, wameungana na sisi hapa na tumeweza kupiga picha vizuri, tumeweza kufurahi vizuri, tumeweza kila mwana Yanga leo kujua atakaa wapi timu yake ikija kutumia uwanja huu wa KMC Complex. Ni uwanja mzuri, uwanja ambao hauna kona kona, hauna makando kando, uko safi kabisa, pichi iko safi, na hapa tunatumia mwanga wa Mungu, hakuna engineer ataenda kupunguza mwanga kwenye taa, kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo tunaamini inshallah yetu Young Africans yatunyookea kutoka hapa Mwenge.
Tuzungumzie nyie kuhamia uwanja huu, lakini unafikiri sababu hasa ambazo zimepelekea mpaka nyie kuhamia uwanja huu ni zipi ambazo zina mashiko na mashabiki wa Yanga wananchi wanatamani kusikia?
Sababu kubwa ni upweke. Upweke.
Kukaa mbali sisi na mtani wetu hatujazoea. Kwa hiyo tumemfuata alipo. Ule upweke umetusumbua. Kwa hiyo tukasema safari hii mtwende kwa tukapate burudani. Na tumekuja kupata burudani. Wewe imagine siku ya kwanza tayari nina nuru namna hii. Wana Yanga wanapiga ngoma wanafurahi. Ndio ujue upweke mbaya ndugu yangu.
Katika hatua nyingine, Ally Kamwe ameeleza mipango yao kuelekea mechi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal ya Sudani ambayo itachezwa Novemba 26 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ni session ya maandalizi ya timu yetu kwa ajili ya mchezo huo. Sasa hivi kwenye vifua vya wanayanga kote duniani wana hasira nzito kweli wameiweka hapa. Wako tayari hata kama kuna mechi kesho waje kwa wingi kusimama nyuma ya wachezaji wao tupate matokeo mazuri. Kwa hiyo naamini kabisa inshallah kwa ambacho tumekidhamiria ukifanya tarehe 26, niwaombe mashabiki wa Young Africans tutaanza kuuza tiketi mapema. Kwanza hivi karibuni tunakwenda kuzindua jezi ambayo tumia ya kimataifa, alafu tutaanza kuuza tiketi mapema sana kwa ajili ya wakati tunakaa njiani. Na siku ya tarehe 26 ndugu yangu pale kwa Mkapa moto utawaka. Mimi nina message za wachezaji wananiambia tumesikia vilio vya mashabiki. Ali tarehe 26 waambie waje kwa Mkapa. Nchi itatikisika siku hiyo.
Tuzungumze na focus yenu baada ya kupoteza michezo miwili, maneno ya hapa na pale. Tunafahamu timu kubwa ikifungwa ni story, timu ndogo ikifungwa si story hata kidogo. Focus yenu kwa sasa ipoje psychologically, wachezaji, benchi la ufundi, nini kinaendelea kuhakikisha wananchi wanakaa sawa?
Na sisi tunafahamu kinachotutesa sisi Yanga ni ubora wetu. Ubora wa Young Africans ni mkubwa sana ambako tulifika. Kwa hiyo naamini maneno ambayo yameongelewa ni kwa sababu sisi ni bora, sio kwa sababu watu wanatuchukia, kwa sababu sisi ni bora. Na huo ubora tunataka tukauthibitishe kwenye pitch. Tarehe 26 watakwenda kuona moto halisi wa Young Africans pale Benjamin Mkapa inshallah.
Naye meneja wa uwanja wa KMC Complex Daniel Madinyeka amesema kitendo cha Yanga kuhamia katika uwanja huu kutaongeza mapato ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni.
Uwepo wa klabu ya Yanga kwenye uwanja huu tutaongeza mapato. Hilo lazima watu walielewe. Huu uwanja umejengwa kwa gharama kubwa sana. Unapokuwa unapata timu kubwa kama hizo zinapokuwa zinakuja, tuna maana kabisa kwamba kuna kiasi cha pesa ambacho lazima tutakuwa kinaongezeka kwenye yale matarajio ambayo tulikuwa tunataka tuyakusanye. Kwa hiyo la kwanza ni hilo, pesa itaongezeka. Lakini jambo la pili, kumbuka unapokuwa na mechi kama ya Yanga inapokuwa inacheza hapa, kuna mashabiki wanatoka kwenye mikoa jirani. Wanapokuja kukaa, wanapotoka mikoa jirani wanatamani kukaa karibu na uwanja. Kwa hiyo wafanyabiashara wale wakubwa, wadogo na wakati pia nao watanufaika, kwa sababu mtu anapotoka kuja kwenye hoteli ambazo ziko manispaa ya Kinondoni, maana yake ni kwamba kuna mapato ambako pia manispaa wanapata kutoka kwenye hizo hoteli ambazo zinalipa kodi kwenye manispaa. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi katika nyanja hizo mbili naweza kusema kipesa kama manispaa kwenye upande wa uwanja itaongezeka, lakini pia hata wafanyabiashara wajasiriamali ambao around manispaa ya Kinondoni watanufaika pia.
Katika mpango kazi wenu mnapangaje kuhakikisha timu zote tatu mnafanya nazo kazi ipasavyo?
Kwanza watu wanatakiwa waelewe, unajua huu mpira wa miguu unaongozwa na sheria na kanuni zake. Bodi ya ligi, I mean TFF na bodi ya ligi wana miongozo yao kwenye namna ambavyo ya kuendesha. Huwa hatuendeshi tu kwa sababu tu ya utashi wa Madenyeka, hapana. Ni miongozo tunayo. Masuala ya ulinzi, masuala yote ambayo yanahusiana na tiketi yanaongozwa na bodi ya ligi. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba kuna fulani tutampa priority sana kuliko mwingine, na huna namna ambavyo unaweza ukampa priority fulani kuliko mwingine, kwa maana ya kwamba kama tuna timu tatu zote zitaenda kuwa treated sawa. KMC FC kama uwanja wake nyumbani, Simba Sports Club kama uwanja wake nyumbani na Young African Sports Club kama uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo treatment itakuwa the same. Yaani hakuna atakayekuwa anapendelewa wala atakayekuwa anapunjwa. Yaani kama ambavyo ni hivyo tu kwa mzazi na watoto wake. Hawezi kubagua mtoto kwa sababu yoyote ile, wote ni watoto wake na watakuwa treated kwa level ambayo mzazi anaona inafaa iwe.
Kwa upande wa Simba Sports wameonyesha kutokuwa na wasiwasi kwa kitendo cha watani wao wa jadi kuhamia kwenye uwanja huo wa KMC Complex. Meneja habari na mawasiliano klabu hiyo Ahmed Ally amezungumza na Mshikemshike.
Sijajua sababu ya kimsingi sana ambayo imewahamisha kutoka Azam Complex na kuja KMC. Siri hasa wanaijua wao wenyewe. Kama wamekuja kwa sababu za kimpira, watatumia uwanja wa KMC, watacheza kama ambavyo wengine wanacheza, na sisi tutaendelea kutumia uwanja wa KMC bila mashaka yoyote. Nichukue nafasi hii kuwatoa hofu wana Simba ambao wengine wamekuwa na mawazo tofauti kwamba kama wamekuja basi tuwapishe sisi tuangalie uwanja mwingine.
Sisi hatuhami uwanja wa KMC, maisha yetu yako hapo. Tulijiridhisha kwamba ni uwanja sahihi kwetu kuanzia kiufundi mpaka nje ya uwanja, na ni kweli kila kitu kimeonekana. Tumekuwa na mwenendo mzuri wa ligi kuu, manake ni kwamba hatuna sababu ya kuanza kuhamahama, na sisi tunajiamini ya kwamba tuna timu nzuri ambayo ina uwezo wa kucheza kwenye kila uwanja na kupata matokeo. Kwa hatuwezi kuingia kwenye mkumbo wa kuhamahama kwa watu ambao wana timu za kuungaunga. Tuko salama sana na tumejidhatiti vizuri mno. Yoyote ambaye atakuja hovyo hovyo tutamfanya vibaya. Na mimi niwaambie tu kwamba waje kwa heshima katika uwanja wa KMC, vinginevyo watakimbia kama walivyokimbia wenzao Coastal Union. Simba Sports Club tumejidhatiti, tumejipanga na mambo yetu yanakwenda vizuri mno.
Wakati huo huo, Ahmed Ally amezungumzia maandalizi ya Simba Queens kuelekea mchezo wake wa dabi ya Kariakoo ligi kuu soka ya wanawake Tanzania bara dhidi ya Yanga Princess ambao utachezwa Jumatano kwenye uwanja wa KMC Complex.
Tumeanza vizuri ligi msimu huu, tumeshinda michezo yetu yote mitatu na ndio timu pekee ambayo tumeshinda michezo yote mitatu. Maana yake ni kwamba tunataka kuwa na mwendelezo mzuri wa kushinda mchezo wa nne. Na sababu nyingine ya mwisho Mvula ni kwamba Yanga Princess hajashinda hata mchezo mmoja, yaani hajui timu zinashindaje, hajui raha ya ushindi, hajui namna ya kuchukua alama tatu katika ligi kuu ya wanawake msimu huu. Katika mechi zote tatu ameambulia sare. Maana yake ni kwamba sisi Simba Queens hatuko tayari kuwa timu ya kwanza kufungwa na Yanga Princess, yaani hatuko tayari kumpa faraja Yanga Princess. Tunachojiandaa ni kwenda kumpelekea pumzi ya moto ya kike, kwenda kumpelekea ubaya ubwela wa kike, tuchukue alama tatu, na lengo letu ni kumuondoa kabisa kwenye mstari wa ubingwa, kwa sababu tukishampelekea moto tutakuwa tumemwacha alama 9. Alama 9 hawezi kutukuta hata siku moja. Tafsiri yake ni kwamba tunakuwa tumeshamuacha kwenye mbio za ubingwa na mnyama anaendelea na mapambano na mpinzani wetu wa karibu JKT Tanzania.
Sisahau burudani hiyo itakujia mubashara kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV. Unapitwaje? Kama hujalipia, lipia sasa kuepuka usumbufu. Huu ni Mshikemshike, tutarejea. Karibu, tumerejea tena, tuendelee kuangazia tulionayo. Tuelekee kule Dodoma ambapo ligi ya taifa ya mpira wa kikapu inaendelea kama ambavyo anaarifu mwandishi wetu George Mbara.
Mashindano hayo kwa mwaka huu yanashirikisha timu 11 kwa upande wa wanaume ambazo zimeanza kwa hatua ya makundi na timu 7 kwa wanawake zikicheza kwa mzunguko, yani round robin.
Mashindano yanachezwa kwa mfumo wa ligi kama ilivyo kawaida, lakini tunacheza tunaita round robin kwa upande wa wanawake. Timu zitacheza kwa mfumo wa ligi ya kuzungukana na kuwapata wale timu na kupata zile timu ambazo zitakwenda nusu fainali. Lakini kwa wanaume yako makundi matatu na kila kundi litatoa timu ambazo zile timu zitaungana pamoja kucheza robo fainali na nusu fainali. Kwa hiyo kwa wasichana tunacheza round robin na kwa wanaume tunacheza makundi.
Mechi 12 zimeshachezwa mpaka sasa, miongoni mwao ni mechi ya mabingwa tetezi wanawake Vijana Queens wakiwachakaza Vipers Queens kwa pointi 58-31, huku mabingwa kwa upande wa wanaume JKT wakianza vyema kwa kuwaduaza Eagle Kings kwa pointi 59-49.
Mashindano yana mwamko. Dar City amecheza mchana huu na ameshinda, lakini tumeona jinsi alivyopata upinzani mkubwa. Mashindano yanaonekana kuwa mazuri kwa sababu vilabu vimewekeza. Ukiona kwa mfano kama Dar City wamemsajili mpaka ndugu yetu Hasheem Thabeet ambaye ni Mtanzania lakini amecheza NBA. Kwa hiyo mashindano ni makubwa, vilabu vimewekeza na ligi inapendeza kwa kweli.
Fox Divas kutoka Mara ambao ni wanafainali msimu uliopita wenyewe wameanza mashindano kwa kishindo kwa kuwasha moto wakishinda michezo yao miwili ya awali.
Mashindano sio marahisi, kila timu imekuja kupambana. Game ni ngumu, na tulitarajia kungekuwa na timu kama 12 hivi. Kwa hiyo sisi tulijipanga kupambana hasa. Sasa timu zimepungua, zimekuwa 7. Kwa hiyo hizi timu zilizobaki sio timu nyepesi. Kwa hiyo ni timu ngumu ambazo pia sisi tunahitaji kupambana, kutia akili sana na hatuwezi kumdharau opponent. Kwa hiyo Ila kwa kifupi sisi tumepanga kuchukua ubingwa na naamini tutachukua ubingwa mwaka huu.
Wadau wa mpira wa kikapu wanasema mwamko uliopo kwenye mpira wa kikapu kwa sasa unaashiria kukua kwa mchezo huu na kuomba uwekezaji zaidi.
Mtindo ulioanza sasa hivi inaonyesha kukua kwa basketball, kwa sababu hata timu za mikoani zinaleta upinzani, kwa hiyo ndio kukua kwenyewe kwa basketball. Kwa hiyo utaratibu wa kurotate wa kuwa na playoff ambayo ni ya muda mrefu kama hivi na ambayo ina udhamini itaweza chachu kubwa sana kwenye mchezo wetu wa mpira wa kikapu.
George Bara, Azam Sports, Dodoma.
Na Ivan Juric amefutwa kazi katika klabu ya Roma kufuatia kichapo cha mabao 3-2 dhidi ya Bologna, ukiwa ni mwendelezo wa ligi kuu soka Italia, ambapo Jumapili alipokea kichapo hiko kikiwa ni cha tatu mfululizo wa AS Roma inayoshika nafasi ya 12 katika msimamo wa ligi. Lakini Ivan mwenye umri wa miaka 49 alikabidhiwa majukumu ya kuinua klabu hiyo mwezi Septemba, lakini leo tunavyozungumza ni mwezi Novemba, na katika michezo mitatu ya kwanza alicheza bila kupoteza. Nini kimemsibu? Lakini pia tutatazama makocha wengine ambao wamefutwa kazi katika ligi mbalimbali zinazoonekana kupitia kisimbuzi cha Azam TV. Kwa mara nyingine tena nimkaribishe mchambuzi wetu wa masuala ya soka Godlisten Muro, tuangazie hili. Juric Septemba to November, tutakuja kumjadili kuona mrithi wake naye miongoni mwa makocha ambao wamefutwa kazi.
Naam. Yes. Yeah, nafikiri ni hasa katika zile ligi ambazo zinapatikana kwenye kisimbuzi cha Azam, La Liga, Serie A na Bundesliga.
Yes.
Luis Carrion, Las Palmas msimu huu hawajawa na kiwango bora sana, na timu za daraja kama hili mara nyingi huwa wanasema wanatengeneza sana project, wanatengeneza mradi wa muda mrefu, lakini kwa kitu ambacho Las Palmas wamekuwa nacho ni tofauti na ile Las Palmas ya kina Theo Bongonda wakati ule. Roma Septemba walimtimua gwiji wao.
Tumweke kiporo twenzetu kwa Gotti.
Naam. Ya Luca Gotti, Lecce of course, miongoni mwa vilabu ambavyo bado havijaonyesha msulio mkubwa sana ndani ya Serie A, lakini wanabidi wachukue maamuzi ya haraka kwa sababu walikuwa kwenye Serie B misimu kadhaa tu iliyopita. Kwa hiyo wanahisi isije ikarudia tena, kwa sababu kurudi Serie A sio jambo ambalo inaweza kuwa rahisi sana. Lakini Peter Zeidler kutoka Bochum ambayo misimu ile iliyopita walikuwa wanaweza waka challenge, kwa wanaweza wamemfunga mpaka Bayern katika uwanja wao nyumbani, lakini msimu huu unawaona Bochum bado wana struggle sana kwenye kupata matokeo.
Peter? Kupata matokeo. Sawa, nilikwambia tumweke kiporo kwa sababu taarifa zinaanza kusema huenda akarejea.
Kwa unaona Peter Zeidler. Naam. Naam.
Kwa kifupi.
Yes, anaweza akarejea Daniel De Rossi kwa sababu anatazama nani ambaye anafahamu utamaduni wa Roma. Huyu aliachiwa utamaduni wa Roma na kaka yake Francesco Totti. Baada ya yeye kuiongoza Roma na staafa anaichukua Roma, ni kama vile wanahisi hawakumpa muda wa kutosha kuijenga Roma yao. Wakati kuna makocha wanatoka hata nje ya Italy, lakini magwiji wa timu kama Juventus, AC Milan wanapewa muda, wanahisi wanamuita kama mfalme wa tisa wa jiji la Roma, kwa sababu Totti alikuwa the eighth king of Rome, mfalme wa nane wa Roma.
Lakini yeye
Kwa hiyo wao wanasema ni miongoni mwa wale wafalme waliopita katika Roma.
na yeye ni wa 9.
Huyu na Francesco Totti wanapangwa kwenye series hiyo hiyo. Naam.
Sikufukuzi, lakini niseme asante.
Asante pia. Asante sana.
Haya, asante sana Godlisten Muro. Na kwa nukta hiyo tunafika tamati, lakini kwanza nikumbushe miongoni mwa taarifa tulizokuwa nazo. Taifa Stars yajifua kujiwinda dhidi ya Ethiopia na Guinea kufuzu AFCON 2025. Baada ya tetesi za kufutwa kazi, hatimaye Miguel Gamondi aongoza mazoezi Young Africans. Na kocha Ruud van Nistelrooy afurahia kipindi alichoiongoza Manchester United Old Trafford. Asante sana kwa kuwa nasi tangu mwanzo mpaka sasa tumefikia tamati ya kipindi hiki. Mimi ni Fatma Abdalla Chikawe, tukutakia usiku mwema.